Safi kabisa mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba mwanablogu mahiri wa Azimio la Umoja One Kenya Pauline Njoroge ameweza kuachiliwa huru kutoka seli ya Watamu kaunti ya Kilifi. Amekuwa akizuiliwa kwa siku 3. Alikuwa amekamatwa baada ya kudaiwa kupatikana akiwa na mihadarati haramu. Mashtaka dhidi yake yalibadilishwa baadaye na kuwa unyanyasaji mitandaoni. Alikuwa ameshtakiwa kwa makosa matatu. Soyinka Lempa, wakili wa Pauline, aliripoti kwamba aliachiliwa kwa sababu mashtaka ya mihadarati aliyowekewa hayakuwa kwenye karatasi ya mabadiliko. Nikinukuu, alisema madai ya mihadarati ilikuwa ya moto kwa sababu karatasi ya mashtaka ambayo tuliweza kuona madai hayo hayakuwepo. Hakuna mashtaka hapa, wakili huyo alisema. Aliongeza kuwa ameachiwa huru na hataachiliwa kwa dhamana, kumradhi. Nikinukuu, alisema kukuwa na dhamana, ameachiliwa huru kwa sababu maombi yaliyotolewa na upande wa mashtaka hayakuwa na matumaini na hayakuweza kustahimili mtihani wowote. Kwa hiyo alikuwa ameachiliwa huru na hana makosa. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama haujaweza kulike video hii na kusubscribe, kisha ubonyeze alama ya notification ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tutaweza kukuandalilia.